Kila nafsi iliyoko hapa na ukaitakase kwa ajili ya kusikia. Neema yako ikaendelee kuonekana na kijifunua kwetu kila siku. Bwana, fungua fahamu za mwanadamu zilizofungwa katika kusikia kwake, tukapate kuyajua na kuyapokea maneno yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuseme wote amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Amen. Tunaweza kukaa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Mungu awabariki kwa kuja kwenu. Naomba nitoe sauti ya hii, naona itanisumbua. Spirit, amen. Nafikiri wale walionifuatilia tangu mwanzo kuna mambo ambayo wameyapokea na tutaendelea kuyapokea zaidi, maana ni mambo yanayotuhusu sana. Amen. Kiuhalisia, kanisa ni mwili wa Yesu na Roho Mtakatifu ndiye awekae uhai ndani ya kanisa ili kanisa liwe na uhai wa kimungu. Uhai wa kimungu kumaanisha kuishi sawasawa na neno la Mungu. Kanisa ni mwili wa Yesu ambalo ndilo hekalu lake. Anasema kwa Roho wake anayekaa ndani yetu ndiye atupaye uhai wa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Amen. Kama ni kuishi sawasawa na neno, hii ni kumaanisha tunalihitaji kanisa lidhihirike wazi katika nguvu za Mungu. Si sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lidhihirishe nguvu za Mungu zaidi, na nguvu za Mungu zionekane ndani ya mtu ambaye anaitwa muamini au muumini wa Kristo. Nikisema nguvu za Mungu zijidhihirishe kwa huyo mtu, kuna maeneo mengi. Sio katika kutoa pepo peke yake, ambapo ni kitu ambacho tunakipenda, tujue kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Amen. Sio kwa kunena kwa lugha peke yake, tujue kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yetu katika Holy Spirit anaponena kwa lugha Mkristo. Lakini pia zidhihirike katika manifestation ya kila daily life tunayoishi, kiuchumi, kifamilia, kiafya, amen, na kiushindi. Kiushindi maana yake kuyaishi maisha yampendezayo Mungu. Amen. Na zaidi pia katika kuyazuia mabaya yasitendeke kwa wale ambao wako pamoja na sisi kama nchi, amen, kama majirani. Yani tuna uwezo wa kustopisha mabaya, kuyaamuru mabaya yasiwepo na mazuri yakawepo. Yani nguvu za Mungu, Holy Spirit kazi yake ni kutupa nguvu. Amen. Haleluya. Kwa lugha nyingine ya kiurahisi ni kutupa mamlaka, uwezo na nguvu za kunyamazisha, kustopisha, kuzuia mabaya, hila, amen, magonjwa, mikosi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. The moment anapoondoka Roho wa Mungu ndani ya mtu, Akisimamisha mabaya yataongezeka mabaya. Akisimamisha magonjwa kwa kuiamuru magonjwa toka, magonjwa yatabaki na yataongezeka. Kwa sababu hatuna mamlaka ya kushinda hayo tunayazuia. Tunapotumika katika nguvu za huyo Roho, amen, lazima kuwe na manifestation ya tunda la Roho kwetu sisi wenyewe. Maana tunda la Roho ni upendo, fadhili, wema, furaha, amani. Sasa Holy Spirit anatembea na sisi ndani yetu, tunatokea katika picha ambayo inaitwa tunda la Roho. Amen. Kwa hiyo utakuwa tu siku zote na miaka yako yote unafunua furaha yako inaonekana. Magumu, vita, majaribu sio tunda la Roho. Amen. Sema amen, amen. Na wakati Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, tunakuwa na majibu ya kimungu juu ya watu wengine. Kwa sababu sisi wenyewe tayari tumeshakuwa majibu ya watu. Nilisema jana. Amen. Watu watapewa kujua Mungu alichokifanya kwako. Wakikutazama watajua Mungu anatembea na wewe. Wakikuloga watalogeka wao. Kwa hiyo watalazimishwa wajue wao kwamba Mungu anaishi na wewe. Amen. Say amen, amen. Lakini pia sisi kama kanisa tuna majibu juu ya magonjwa ya watu, juu ya mapito magumu ya watu. Haleluya. Sema amen, amen. Tuna majibu juu ya uchumi. Kanisa lina majibu haya. Tuchukulie mifano wa mambo mbalimbali ambayo yalishawahi kutokea katika baadhi ya watu ndani ya Biblia. Nimchukue mtu kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi au Sauli. Hebu twende kwenye maandiko. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Daudi alipotiwa mafuta au Sauli alipotiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipotiwa mafuta au mfalme Sauli alivyotiwa mafuta. Samuel wa kwanza. Samuel, sijui nimeenda Samuel wa kwanza au nimeenda Samuel wa kwanza, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sura ile ya 10 inasema hivi, mstari wa kwanza. Kuna lugha nitaitamani ione itusaidie. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mkono wa adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Nazungumzia hapa eneo la tunapo Roho Mtakatifu anapotupa nguvu. Amen. Anakupa majibu ya wengine.
Wewe unayo majibu kwa ajili yako, kisha unakuwa na majibu ya wengine. Ndio hapa anasema atakapokutia mafuta Mungu utawaokoa. Amen. Utakuwa wewe sababu ya wengine kupata wokovu, sababu ya wengine kuokolewa, sababu ya wengine kuponywa. Haleluya. Sema amen, amen. Utawaokoa na mikono ya adui zao. Hii lugha ni nzuri sana. Utawaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ni ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the moment Roho Mtakatifu anakwenda na wewe, anaenda na wewe pia na ishara. Ishara ni nini? Kwa lugha rahisi, ishara nitumie lugha ya alama. Ishara nichukue lugha ya alama. Signs. Unapoenda Moshi kama dereva na sio abiria. Amen. Unaenda kama dereva na sio abiria. Bwana asifiwe. Abiria haendi Moshi kwa ishara. Yeye anamwamini dereva ndiye anayempeleka Moshi. Amen. Dereva anajua njia ya kunipeleka Moshi. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo abiria haangalii ishara, maana haongozwi na ishara. Anayeongozwa na ishara ni dereva. Kwa hiyo dereva anatoka bus station, kampakia abiria wake, mama wa watu. Mama huyo hajui barabara, hajui inaendeshwaje gari barabarani, hajui nani barabarani mwenye mamlaka. Anachojua dereva atanipeleka Moshi. Amen. Dereva anajua kuna sheria za udereva, kanuni za udereva, anatakiwa kuzifuata ili huyu abiria wake afike anapotakiwa. Haleluya. Anapoanza kuondoka, anajua kuna taa za alama za barabarani, anajua kuna vibao vya alama barabarani. Amen. Vinavyoashiria hapo unapotoka sahihi unaenda mji gani kabla hujafika Moshi, na njiani unatakiwa uende kwa spidi ya kilomita ngapi kwa saa. Na ukienda kinyume na sheria na kanuni ufiki, na yule abiria wako utamchelewesha. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo muumini yoyote aliyeamini anatembea na kanuni za Roho, anatembea na sheria za Roho, anatembea na ishara zinazomuongoza, usikosee hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo safari yake itakuwa very smooth anapoelekea huko mahali Mungu amekusudia uende pamoja na watu wake. Amen. Sasa unaondoka, unaambiwa kimbiza gari kilomita sio zaidi ya 50. Kwa hiyo dereva haongei na mtu, yeye ana kibao kimeandikwa tu barabarani 50. Abiria hajui 50 ni nini, lakini atamwona huyu dereva, mbona hataki kukimbiza gari, mbona amepunguza mwendo na hakuna sababu. Anajua hapa nikienda zaidi nikikamatwa nitawachelewesha hawa watu zaidi, ni heri kwenda na hiyo 50 ili nisiweze kupata shida. Kwa hiyo Mungu ametupa ishara za kutuongoza ili kufika kwenye eneo tunalotakiwa kufika pasipo vikwazo. Amen. Sema amen, amen. Sema amen. Na katika eneo hilo pia Roho wa Mungu anapokaa ndani ya mtu anatupa ishara na sisi. Haleluya. Ili tuifikie makusudi ya Mungu bila kucheleweshwa, bila kupata kizuizi, bila ajali yoyote ya kiroho. Amen. Haleluya. Sasa ishara ni mojawapo ya sehemu ya Mkristo yoyote. Yeye Mkristo sio abiria. Amen. Kama akiwa ni abiria hana haja ya Roho Mtakatifu, lakini akiwa sio abiria anatakiwa awe na Holy Spirit. Amen. Na ndio maana Mkristo hatembei kwa kanuni na sheria za dini. No. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Mkristo wa kweli hatembei kwa sheria zilizotungwa na watu au kanuni za watu. Anatembea kwa kanuni na sheria za Roho. Amen. Ili yule Roho amuongoze katika njia ipasayo asikosee. Ndio maana anaitwa, na yule Roho atakapokuja juu yenu atawaongoza, atawafundisha na atawaingiza. Haleluya. Ndio maana hapa anaambiwa baada ya hayo utakapoenda utakutana, utakapoenda utakutana, utakapoenda. Ndivyo alivyokuwa anaambiwa Sauli hapa. Amen. Baada hayo utatiwa sijui nini, watafanya hivi na itakuwa hivi. Anafika mahali anaambiwa utakutana na kundi la manabii, nao watakapokuwa pamoja na wewe, nao utaanza kutabiri pamoja na wao. Mstari wa 6 katika hiyo anasema na roho ya Bwana, na roho ya Bwana, haleluya, itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Roho ameshashuka. Sasa Roho akishuka, Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye eneo ambalo lazima tuwe makini. Haleluya. Eneo lingine, Bwana asifiwe. Kila anayejijua ni dereva ameshapita mtihani, ameshajaribiwa, amepewa leseni. Amen. Haleluya. The moment unatiwa mafuta na Mungu, umeshapewa leseni. Amen. Kila mahali ukifika, leseni yako itasema huyu anaweza kafanya, huyu anaruhusiwa kufanya. Sasa Roho Mungu akishakupa mafuta, amen, yale mafuta yanakupa leseni. Ukishika shamba, Roho Mungu anasema anaweza kafanya. Ukishika biashara, Roho Mungu anasema anaweza kafanya. Ndio maana lazima utafanikiwa tu. Hapa anamwambia hivi, fanya kama uonavyo vyema. Haleluya. Sijui kama mnanielewa kidogo. Hebu sema ninaye leseni juu ya mambo yote katika ufalme wa Mungu ili kufanikiwa kwangu. Amen. Kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Roho wa Bwana anasema Roho wa Bwana atakujulia kwa nguvu. Alafu anasema kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Yule Roho ndio Mungu, Mungu ndiye Roho. Amen. Watu wa Mungu tunaenda sawa sawa, eh? Sema amen, amen. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba tunaye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Roho lazima usike. Sema amina. Ausike na mambo yako yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu sema anahusika na mambo yangu yote. Hebu sema tena anahusika. Hebu nenda pamoja na mimi. Amen. Kutoka. Anza pamoja na mimi Kutoka 31.
Haleluya. Sema amen. Mstari nianze wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemwita jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila namna. Amen. Narudia tena hapa, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila namna, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika moyo wa mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa uyaone haya yanakuwa sio kwamba Mungu anataka tu vipawa vya rohoni. Amen. Katika kukupa roho wake, ubaki unanena kwa lugha, ubaki unatoa pepo, ubaki unasema Yesu anaokoa, Yesu anakubariki, alafu wewe mwenyewe katika huyo roho anakuacha eneo la nyuma. Haiwezekani. Haleluya. Huyu roho anahusishwa na mambo yote, ndugu zangu. Tusimkatae kwenye eneo lako la biashara. Sema amen, amen. Tusimtoe katika eneo lako la kazi ya mikono. Haleluya. Maana yeye anahusika na kazi ya mikono kwa 100% tunapokuwa hapo ndani yetu. Anakupa, sikiliza hii lugha anatumia hapa. Amen. Sema amen, amen. Anakupa wewe hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila namna. Naomba tuwe makini kwenye hilo eneo. Haleluya. Sema amen, amen. Wakristo wakishindwa hapa, tutapitwa na mazingira yatakuwa magumu ya kila siku. Anakupa hekima na anakupa maarifa na anakupa ujuzi. Unapoingia kwenye eneo lako la kimaisha, haleluya, our daily activities, anahusika 100%. Haleluya. Sema amen, amen. Naomba tukubali vipawa vya rohoni anatupa, miujiza ya rohoni anatupa, karama za kuponya anatupa. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini nataka iwe hivi tena, na vipawa vya mwilini pia. Ndio amevita maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi za kila namna, na kubuni kazi za ustadi, na kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi wa yote. Ikifika hapa, kila Mkristo mwenye Roho Mtakatifu lazima atafanikiwa. Believe me. Hallelujah. Amen. Hebu sema amen. Hebu sema asante Yesu kwa kazi za mikono yangu lazima zitafanikiwa. Sema zitastawi. Kazi ya mikono yangu itastawi. Kazi ya mikono yangu itasababisha na mimi nitastawi. Tukimwacha asihusike na haya, Ndio pale tunaposemaga kuna roho inaitwaga chuma ulete, kazi yake yeye, hana wewe unafanya kazi, yeye anakuja kuchukua. Ndugu yangu, hawezi akachukua kazi ya Roho Mtakatifu, hawezi. Lakini atachukua kazi za watu, lakini ya huyu roho, huyu si mdhaifu. Haleluya. Sema amen, amen. Huyu roho sio mdhaifu. Mchukulie kule nimetoka kwa Samueli wa kwanza. Mchukulie kule anasema, nami anasema naye anakutia mafuta kuwa mkuu. Sasa huwezi kuwa mkuu dhaifu. Hebu sema katika jina la Yesu, napokea nguvu na mafuta ya kuwa mkuu kwa kazi zote za maisha tangu sasa. Haleluya. Na mimi nataka iwe hivi. Usimwache huyu roho, atakuamsha usiku. Atasema na wewe kwenye ndoto. Atasema na wewe barabarani. Yesu anamuita huku upande wa pili ni mwalimu, atawafundisha. Haleluya. Yesu anamsema huyo Holy Spirit atakayekuja, huyo msaidizi, huyo advocate, huyo atakayekuwa msaidizi, huyo atawafundisha. Neno kufundisha ni mwalimu. Amen. Ana uwezo wa kukufundisha hata usipoenda darasa la chuo kikuu, lakini anaweza kukufundisha. Mzee Yohana kule anasema yale mafuta yale yaliyomo ndani yenu yatawafundisha, wala hamna haja ya mtu mwingine kuwafundisha, maana yale mafuta yenyewe yatawafundisha. Yeye mwenyewe ana asili ya kuwafundisha watu, kuwapa hekima, kuwapa maarifa, kuwapa ujuzi. Haleluya. Na akishaanza kukufundisha huwezi ukafeli. Nilishawahi kuambia hapa, nilikuwa na Dr. Jackson chuo cha Biblia Marekani. Kwa dokta mmoja anaonekana mkali na anatukemea, anasema mtu akifeli kwenye darasa langu hafai kuwa kwenye shule. Alafu akatupa zoezi la kusoma vitabu alivyotuorodheshea vya kusoma, akasema hivyo vitabu mtaenda kuvikuta library, na kila mmoja anatakiwa avisome na avimalize. Na vingine akatupa vya kubeba, ambapo kwenye begi la mgongoni linajaza vitabu vya Dr. Jackson peke yake. Yaani mpaka unasikia bega linauma kwa kubeba vitabu vya Dr. Jackson. Na anaongea kwa ukali, lazima msome, lazima msome, na ukifeli haufai kuwa kwenye shule. Kwa kila mwanafunzi alikuwa akimsikia Dr. Jackson anatetemeka. Kwenda library alivyoviandika vitabu, nili kitabu limekaa kama speaker, utalianzia wapi? Utalimalizia wapi? Nili kitabu likubwa mpaka unasema ee Mungu, lina peji 2000 3000, kurasa 2000 3000, na anakuambia vitabu 1 2 3 visome. Mungu wangu. Nilikuwa najuta kwani nimekaa kwenye darasa la Dr. Jackson. Walimu wengine wanakuja na kadaftari kitabu kamoja, mtasoma haka maana mtihani utatoka kwenye Dr. Jackson. Hivi vitabu vyote ukishamaliza mitihani iko huko. Kwa hiyo kila mtu analisoma li kitabu halali la Dr. Jackson. Dr. Jackson kesho tuna darasa lake, Dr. Jackson anakuja. Siku ya mtihani akatuwekea mitihani juu ya meza. Kawai darasani. Alafu anasema mkifeli, Mungu wangu. Kila mmoja anajua mimi ni wa kufeli, maana sijasoma hata kitabu fulani, sijasoma kile utawezaje kuvimaliza Moleli? Mzee Moleli, utamaliza lini? Huwezi. Kwa hiyo unajua wewe ni failure. Makaratasi yako pale ya mtihani, peji ngapi sijui. Yaani ana maswali zaidi ya 300. Amekaa kwenye karatasi. Alafu anasema okay, kila mmoja chukua kalamu, tunaanza mtihani. Chukua kalamu na mwangalia. Okay, angalia swali namba 1. Fulani, soma hilo swali. Unalisoma. Okay, jibu lake, kila mmoja anaogopa. Andika hii, tunaandika. Kila swali anatupa jibu.
Kila swali anatupa jibu. Holy Spirit akishakaa ndani yako anakupa maswali na yeye mwenyewe anakupa majibu, anakupa kazi na yeye mwenyewe anafanya. Hakupi kazi wewe ukafanya, anakupa kazi yeye anafanya. Anakupa biashara yeye anafanya. Sema amen, amen. Believe me. Jamani, nimesoma jana kwenye Warumi sura ya 8, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Maana yake anakupa kazi, alafu yeye ndo anatangulia ofisini kufungua kabla wewe hujafika. Anasafisha maneno yote yaliyotamkwa kwenye ofisi kabla hujaingia, anabomoa kila nguvu zilizotupwa kwenye hiyo ofisi. Alafu wewe unakuja umepiga kamswaki kako cha Colgate, unaingia ofisini unakuta watu wameshakutangulia, wanasema mama, tunakusubiri, tulikuwa tumekaa hapa, tumesema tusiende kwa mwingine, ni wewe peke yako. Kasha waleta na wateja, kasha kutafutia, kasha waweka hapo, wanakusubiri, hawaendi pengine. Hawezi akakuacha ufanye mwenyewe. Amen. Sema amen, amen. Ndio maana anamwambia Sauli, amen, ukitoka hapa ishara hizi zitaanza kufuatana na wewe. Amen. Kisha anamwambia na lolote utakaloweza kulifanya lifanye, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hatutafeli. Yule Holy Spirit yuko ndani yako, hautafeli huu mwaka, hautashindwa majira haya ya mwaka huu. Utakachoenda kutoka kukifanya, anasema hivi, atakutia roho wa hekima, wa maarifa, wa ujuzi wa kila namna na kila kazi ya ustadi. Utafaulu tu. Naweza kukwambia kazi zingine utaziona kwa kichwa chako ni kubwa kuliko uwezo wako, maana sina mtaji, sina mfadhili, sina mtu wa kunisaidia. Yeye hangojei mfadhili atoke wapi. Yeye ndo mfadhili wako wa kwanza, yeye ndiye njia, yeye ndiye mlango anayeweza kufungua na hakuna wa kufunga huo mlango wako. Amen. Sema amen. Sema kwa sauti, nayaweza mambo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tunaweza. Holy Spirit is with us. Yupo na sisi. Sio yupo na sisi katika mazingira anaenda anarudi. No. Yupo na sisi, anaishi ndani yetu permanent, na haezi akatuacha, hawezi akakaa mbali. Haleluya. Alafu another thing ni kwamba hadanganywi. Ukimdanganya anajua. Kwa hiyo hadanganywi. Anania na Safira waliambiwa na Petro, mwawezaje kumdanganya Roho Mtakatifu? Kwa hiyo akiwa ndani yako hadanganywi na mtu. Haleluya. Yaani wale wanaitwa matapeli waliokuwa na utaalamu wa kuiba, wanaiba halafu unashtuka baadaye ndio nimeibiwa. Hao hawakuwezi. Hadanganywi. Sema amen, amen. Na yoyote anayejaribu kukudanganya hajui Roho anakaa ndani yako, atakufa kama Anania na Safira. Anayejaribu kuiba kwenye kile kitu Roho Mtakatifu amesema hichi sio cha yule, ni cha kwangu, yule mtu atakwenda kufa. Hamtasema amina, mnawapenda wengine waja. Unajua Anania na Safira aliambiwa hivi, je, kile kilichokuwa mwanzo cha kwako kilikuwa chini yako, lakini ulipokuwa umekisema kimetolewa kiwe cha Mungu, hakikuwa cha kwako tena. Kuanzia sasa umemdanganya Roho Mtakatifu na umethubutuje? Alitakiwa ailete vile vile. Sasa kuna watu watataka kukulaghai kwenye eneo lolote la kiuchumi, la kifedha, hawataweza. Piga kelele, sema hawataweza. Sema kwa sauti, hazitapotea. Kila nilicho nacho akitaibiwa. Haleluya. Sema amen, amen. Wenye haki sema amen.
Kwa nini? Kwa sababu ninyi sio mali yenu wenyewe, mmenunuliwa. Nyinyi ni mali yake. Tulisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Anasema nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, mliyempokea kutoka kwa Mungu. Amen. Ninyi sio mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa thamani. Haleluya. Na mtu atakayeliharibu hekalu la Mungu ataharibiwa. Haleluya. Hebu sema anaishi ndani yangu. Sema tena nakaa ndani yangu. Kwa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Ni nini mnalolifahamu? But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. And you will be my witness. You will be my witnesses in Jerusalem. Nafurahia sana anaposema and you will be my, mtakuwa mashahidi wangu. Napenda hapo sana. Haleluya. Sema amen, amen. Mnakuwa mashahidi wangu, mnakuwa. Anakuja Roho Mtakatifu anawapa nguvu, alafu munakuwa. Sema amen, amen. Ile eneo linaumbika jipya. Kule kwa Samueli tunasoma anasema and you shall be another man. Utakuwa mtu mwingine akishakuja juu yako. Yaani anakutransform, unakuwa mtu mwingine. Amen. Kuwa mkuu, ukatawala, ukamiliki watu wangu, na utawaokoa watu wangu na maadui zao. Na utakuwa mtu, utakuwa. Hapa anasema akishawajilia juu yenu huyo Roho, atawapa nguvu huyo Roho, nanyi mtakuwa mashahidi. Neno mashahidi ni watu wanaotembea na evidences. Haleluya. Wanatembea na nini? Kiswahili vielelezo. Nitumie neno vielelezo vyenye kukubalika kwamba Roho anakaa ndani yenu. Haleluya. Vielelezo, sijui kama vielelezo mtavielewa. Unaenda mahakamani, unatakiwa utoe ushahidi, unaulizwa vielelezo viko wapi? Amen. Vielelezo vinathibitisha kwamba wewe ni shahidi. Amen. Wa kweli. Okay? Sijui ni nani katika Israeli alikosea akaenda njiani akampa msichana mimba aliyekahaba fulani. Kwa kuwa hakutaka ajulikane na akawa hana pesa ya kumpa na kumpa yule kahaba, akamwachia fimbo, nafikiri ni fimbo alimwachia, akamwambia kaa na hii ifiche, mimi nikienda nitaleta fungu lako. Naye jamaa akajisahau, mimba ikakomaa ikazaliwa. Ijulikane ni ya nani asife, sema nani? Akasema mwenye fimbo hii. Kielelezo. Na mimi natamani ufike mahali, kwa nini utajirishwe na Kristo? Unaambia na kielelezo. Kielelezo chako kiko wapi? Amen. Sema amen, amen. Uthibitisho kwamba wewe ni shahidi wake, uthibitisho ya kwamba wewe ni mwanae, wewe ni mrithi, tupe kielelezo. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Kielelezo chake ni nguvu. Amen. Cha kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Kielelezo utawaambia nileteeni kitu fulani, muone kama Mungu hajafanya kitu katika hicho. Haleluya. Ndio pale anaposema nitazibariki kazi za mikono yako. Kielelezo, angalieni kazi za mikono. Haleluya. Watu wanaziangalia na wanaangalia nyuma ya historia yako, wanasema ha, huyu si tunamjua. Sio wazazi wake wamempa mtaji. Hakuna mzungu nyuma yake aliyemsaidia. Kwanza alikuwa failure wa darasani huyu. Lakini tangu alipomwamini Yesu, leo hii Tumeshuhudia maisha yake yamebadilishwa. Hapa leo alipo ni maombi yale na magoti yale na Biblia ile na kitabu kile anachokisoma kimemtoa hapa, kimempeleka hapa. Watu wanasema hakika huyu ana ushahidi, anazo ishara zilizoambatana na yeye. Haleluya. Hebu sema amen, amen. Sema ninazo nguvu Roho Mtakatifu alizonipa akaziweka juu yangu. Chukua hivi, juu yako. Chukua hii lugha, juu yako. Sasa ikiwa juu yako, maana yake ni nje ya akili zako. Amen. Nje ya mawazo ya kibinadamu yanayofeli. Nakataa kufeli. Sema amen, amen. Sema nakataa kufeli. Haleluya. Haleluya. Iwe isiwepo, chochote kitakachokuja mbele yangu kunifanya nirudi nyuma hakitaniweza. Nakataa kufeli. Kwa hiyo Roho wa Bwana amenitia mafuta. Haleluya. Niliwafundisha hapa habari ya mwaka mpya, mwaka huu. Nikasema hivi, siku ile Yesu anaingia kwenye sinagogi la nyumbani kwao, alipewa chuo cha nabii Isaya, gombo la chuo cha Isaya. Akaingia kwenye gombo akatafuta. Biblia inasema akatafuta. Haleluya. Mahali palipoandikwa. Kumbuka ameruka chapter ya kwanza, chapter 2, chapter 3, chapter 5, akaenda mpaka chapter 61. Amen. Mimi na wewe kuna chapter tutaziacha. Tutakwenda kutafuta mahali palipoandikiwa Roho wa Bwana amenitia mafuta ili niingie kwenye eneo la kushinda kwangu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema na amenitia mafuta. Iko mafuta ya Yesu aliyetiwa. Amen. Yako hivi nilisema ni mafuta ya kufanya nini? Kutangaza habari njema kwa masikini. Hiyo ndio kwanza alianza nayo. Amen. Mafuta yale yanaitwa Hamashiach, Kristo. Yale mafuta aliyopakwa yanaitwa Kristo. Mafuta ya nguvu nayopakwa mimi sio Kristo. Haleluya. Takutofautishia kidogo. Maana mimi ni mtio mafuta, wewe ni mtio mafuta, na Yesu ni mtio mafuta. Lakini mafuta yapi uliotiwa na Yesu alitiwa mafuta gani? Ya kwake kuwa Kristo. Maana yake aingie kwenye habari mbaya. Tunaelewana eh? Aingie ndani ya habari yangu mbaya, yangu, ya kwako. Tunaelewana eh? Unajua labda hujaelewa. Maneno yazungumzwayo ni roho. Yawe mazuri, yawe mabaya. Amen. Kalenda yoyote inayosimama juu ya kusema siku, jana, leo, kesho, ina roho ndani yake. Imebeba tumaini au imebeba mabaya. Sasa Yesu aliingia kwenye umasikini kwa habari za maskini alizonazo. Amen. Akazichukua habari za maskini akazifuta. Maskini hajui kwamba habari za umaskini wake zimefutwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Alipozifuta habari hizo, akatokea na yale mafuta kwa maskini, akamwambia maskini, wewe sio maskini tena, nimekuja kukutangazia utajiri wa kuishi dunia hii pasipo mateso ya nini utakula, utakunywa, utavaa. Kuanzia leo hautatembea na bajeti ambayo ni ya mshahara unaokufanya umalize mwezi unabaki na madeni. Hautatembea hapo tena. Bali kila kipato chako utakachokishika kitakwenda kwa kuongezeka na kuzidishwa na kuongezeka hata isitoshe nafasi, hata kumwagika.
Maskini naye akisikia hizo habari akaingia sasa. Maskini naye anaingia kwenye hizo habari anazotangaziwa. Amen. Na akiwa anaingia kwenye hizo habari, Roho Mtakatifu anamwambia, subiri subiri. Uwezo ukapenya kwenye hizo habari zikaenda kufanya wewe kinachotakiwa kukufanyia, lazima nikutie mafuta. Sasa Roho Mtakatifu naye anakuja anakutia mafuta wewe, anakupa nguvu, unaingia kwenye huo mlango mwembamba. Ukitokezea upande wa ndani, unajikuta ule ndani, wewe sio maskini tena, umaskini umewacha mbali. Tunaenda sawa sawa. Sasa unaposema amenitia mafuta, kwa habari ipi? Na wewe unatafuta kama Yesu alivyoenda kutafuta mahali aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta, amenipa nguvu, maana yake ya kuingia kwenye Masawe, kuingia kwa Mole, kuingia kwa kina Mbasha, kuingia kwa kina, anaingia kwenye ukoo wako, anakukuta ulitengwa na ukoo, haukubaliki tena, na wamekusemea mabaya kule kwenye ukoo, wewe na watoto wako. Anaingia kule, anatangaza habari njema, anaondoa mabaya, alafu anakuja nje, anamtuma mtu aliyemtia mafuta kutangaza kwako. Sasa mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu atakwenda kubadilisha maisha, na akikubadilisha maisha maadui hawatakuweza. Unamwamini Yesu. Ukimwamini Roho Mtakatifu anasema sasa tulia hapo hapo, nikupe nguvu sasa, ngoja sasa. Anakutia mafuta sasa, Holy Spirit anakuja juu yako, akikutia yale mafuta unaingizwa kwenye hayo maandiko sasa, unaingizwa kwenye hizo habari njema. Ukishatobozea upande wa pili, wanaokulaani wanalaaniwa, wanaokupangia mabaya yanawapata wao, wanaochimba shimo la wewe uingie wanaingia wao, wanaotaka wakuzike wanakufa wao. Sema amen. Hebu sema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Haleluya. Sasa anakutia mafuta, unaanza kuwa shahidi. Haleluya. Mnataka kusema mimi sijabarikiwa? Hey! Unatoa ushuhuda. Hey! Unatoa ushuhuda. Watu wanasema katika koo lao hakuna aliyeinuliwa isipokuwa huyu peke yake. Haleluya. Sema amen, amen. Na ndio maana anatamani usiwe mahali pamoja. Roho Mtakatifu anataka utoke. Haleluya. Usiwe mahali pamoja. Anataka utembee na yeye kila kona. Haleluya. Na ndio maana hakuna aliyebarikiwa akabaki mahali pamoja. Utamsikia ana mji, ana shamba, ana kazi, ana kiwanda, ana nini. Utaanza kwa kidogo, lakini utabakia hapo, utaenda zaidi, utatoka hapo tena, utaenda zaidi, mpaka ukija kumaliza mwaka, miaka miwili, utajikuta umemiliki, unatawala vyanzo, unatawala malango, unatawala juu ya nchi, unamiliki juu ya nchi. Kuna vingi. Haleluya. Mpaka tunaliona jina lako barabarani linatembea kwenye masemitrela. Tunaliona jina lako barabarani limeandikwa kama hoteli kubwa ya kitalii ya 5 star. Tunaliona jina lako liko kwenye magari ya shule, watoto wanaenda shule wamebakizwa kwenye gari, ila gari limeandikwa jina lako, kampuni yako, jina la shule yako ni jina lako. Anasema nami nitalifanya jina lako kuwa kubwa. Sasa wewe hata kalamu za mkononi hamna hata moja na jina lako. Inabidi tuingize jina lako kwenye kila mji. Tuingize jina lako kwenye kila karatasi. Tuingize jina lako kwenye kila ofisi ya serikali. Tuingize jina lako kwenye kila kituo cha afya. Tuingize jina lako kwenye shule za watoto primary, sekondari, chuo kikuu. Waseme kile chuo ni cha yule mama. Haleluya. Kwa sababu tumetiwa mafuta, amen, ya habari njema. Haleluya. Hebu sema nimetiwa mafuta ya habari njema katika mambo yote ninayofanya kwa mikono, kwa njia zangu zote za utafutaji, hazitafeli, hazitaibiwa, sintazipoteza mahali popote, maana yale mafuta yamenipa nguvu ya kumiliki na kutawala. Amen. Ai, lugha yangu si kama ni ngumu sana. Mko na mimi? Nisika napiga kelele hapa mdomo nakauka mate. Mnaonisikiliza hapa akili yako haipo hapo saizi.
Aha. Mwambie mwenzako ninaingia kwenye uungu wangu. Sema naingia kwenye uungu. Isaya 11 mstari wa 2. Mnaijua hilo andiko sana. Isaya 11. Na roho ya Bwana itakaa juu yake. Amen. Na roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na ya furaha. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata anayeyaona kwa macho yake, wala hataonya kwa kutafuta kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Haleluya. Sema amen, amen. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Haleluya. Twende kwenye roho, roho, roho. Amen. Ili ni eneo zuri. Tuingie kwenye eneo ambalo roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa kumcha Mungu, roho wa maarifa, Bwana Yesu asifiwe, anapoanza kutembea na wewe katika mambo yote. Naangalia kitu fulani hapa, nataka nikione. Amen. Anasema Waasiria ni waliokuwa maadui wa Israeli. Waasiria ndio wao waliokuwa wanamiliki malango ya uchumi, kila kazi nzuri. Kila Myuda Muisraeli akitaka kazi lazima aende kwa Wasiria. Wasiria ni Wababeli au tuseme wapagani wa leo. Tunasikizana eh? Kila ukitaka chochote lazima ukasujudie kwao. Umesoma, una vyeti vizuri, kazi wewe mwenyewe kwanza uwezi, biashara mwenyewe ukipewa uwezi, wewe lazima ukaombe ajira kwao. Tunaenda sawa sawa eh? Sasa huo mti wa Asiria uliokuwa umestawi, haleluya. Ukisoma mstari wa kwanza anasema nami nitatoa chipukizi katika nyumba ya Yuda, nyumba ya Yese, na matawi yake yatakuwa na mizizi yake. Hii ni kusema Asiria alikuwa na mti wake umezaa, umestawi. Wakristo wakati huo au Wayahudi wakati huo, kila kitu walikuwa wanategemea kutoka kwa wale. Sasa Mungu anasema ninaenda kutoa chipukizi lingine. Tunaenda sawa sawa eh? Haleluya. Katika shina la Yese ninaenda kuchipua mahali hatutategemea tena Mwasiria atunyoshe mkono wa huruma kutupa chakula. Ninaenda kuchipua. Na kwenye ile chipukizi ndipo hawa Israeli watakapokwenda kula katika huo mti. Amen. Na huo mti umestamkwa hivi, ni mti unaoitwa Holy Spirit. Atatokea kwa mtu hapa, atatokea kwa mtu hapa, atatokea kwa mwingine, na hekima itatokea kwake, na ujuzi utatokea kwake, na maarifa itatokea kwake, wa kila kazi za ujuzi wa stadi, wa kila kazi za mikono. Ghafla Mwasiria mti wake utaanza kukauka, maana katikati ya Wayuda waliokuwa wanaishi kwa umaskini, sasa na wao wana vipawa, wanaweza wakaumba, wakatengeneza, Wakatengeneza visivyotengenezeka vikatokea. Ndio maana naanza na roho wa hekima na roho wa ufahamu na roho wa knowledge and understanding. Hapa anaingia kwenye incarnation. Mungu anaingia kwenye umbo la mtu hapa. Haleluya. Ampendagi sana watu wa Kristo hasa kuingia kwenye hilo eneo, mnaliogopa sana. Mungu anaingia kwenye incarnation ya kufanya mambo kwa kupitia wewe sasa. Haleluya. Mungu anaanza kupitia wewe kuwa mtawala. Mungu anaanza kupitia wewe kuprovide chakula kwa watu. Haleluya. Hebu sema mimi ndio hilo tawi katika nyumba ya Daudi, the royal house. Sema katika nyumba ya ufalme. Hebu sema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ya hekima, ya ufahamu, ya ushauri, ya uwezo, ya maarifa, ya kumcha Bwana na ya furaha. Haleluya. Sema amen, amen. Mpo pamoja na mimi? Sema amen. Kwenye hayo mafuta. Amen. Sema amen, amen. Utatokea kwenye uwezo na nguvu, sio za kufanya peke yake, na za kusema. Na yale utakayosema yatatokea. Haleluya. Hebu twende pamoja. Kusema ni ngumu. Wengine wanasema kutenda ni ngumu, lakini kusema sio ngumu. Usiwe msemaji bali uwe mtendaji. Mungu hawezi kukupa kusema akashindwa kukupa kutenda. Tunaenda sawa sawa, eh? Hebu sema amen, amen. Hebu sema nayaweza mambo yote. Yes, ukishasema hivyo kwenye ulimwengu wa kutenda yale yasiyowezekana unayaweza. Na hapo hapo maneno yanakuwa action. Maneno yanakuwa action. Jamani, maneno yanakuwa, ngoja nikuonyeshe. Biblia ni hii. Amen. Haleluya. Kila neno la Mungu lilipotamkwa lilikuwa ni action. Haijawahi kutokea neno la Mungu likaanguka mahali lisilete majibu. Kwa mfano, Zaburi 107. Soma mstari wa 20. Amen. All right. Tuko pamoja eh? Sema amen, amen. Mnanisikiliza vizuri? Zaburi ya 100 iko hapa, inasema 100 na ngapi nimesema? Kumbe mnanisikiliza. Anasema hulituma neno lake huwaponya. Amen. Mnaona hiyo sentence eh? Huwatoa katika maangamizo. Neno linaenda linakuwa action. Linakuwa na kazi. Yaani kienda halirudi bure. Anasema mahali pengine kwenye Isaya, halitanirudia bure, bali litatimiza yale yote aliyokusudia. Lile tendo lile la Mungu analotuma. Kumbukeni nilisema pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Amen. Haleluya. Mnakumbuka ile sura ya kwanza eh? Niliwaambia hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Si unaona Mungu aliumba mbingu na nchi hapo mwanzo. Lakini hakuna kilichoonekana alichokiumba. Vyote vilikuwa gizani na utupu na ukiwa. Lakini ameumba. Nani anaona? Haoni. Kutafuta vitu kwenye vitu alivyoumba juu hamna. Mstari unaofuata, Roho wa Bwana. Mungu ameumba vitu kwetu, lakini havijawahi kuonekana hata siku moja mpaka Roho ashuke juu yetu. Giza na ukiwa na utupu vitatoweka. Neno la Bwana ulituma kwako na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Lile neno linaenda na linakuwa action.
Mungu hawezi tuma neno kwako bila Roho kwanza kutangulia. Akisema na ukaona hajatimia kwako, maana yake Roho hayupo juu yako. Lakini anasema msiondoke Yerusalemu mpaka mmevikwa kwanza uwezo, kisha mtakuwa. Roho akishuka, maneno yanaanza kuwa action, hayawi matupu tena. Na mimi naamini Roho wa Bwana yu juu yetu, sema amen, amen. Na yale maneno yanaenda kuwa action, yanaenda kuwa na kazi zinazodhihirishwa sasa. Ndio pale anasema iwe nuru. Hey, hey, watu wanashangaa, miti, kila mti ukachokea, na ulikuwepo kwenye ardhi lakini haukuwahi kutokea. Kila samaki walikuwepo ndani ya maji lakini hakuwahi kutokea. Mungu aliumba vyote lakini havikuwahi kutokea mpaka Roho aliposhuka, na basi watokee kila samaki wa kila aina ndani ya maji. Nyangumi, perege, sijui nani nani, unakulaga samaki, taja majina yote, walitokea hapo hapo. Na Mungu alivyokuumba wewe, alishakuumba kwenye fahamu, tayari ulishatokea kwenye fahamu zake, lakini akaona haitafaa. Roho akashuka kwanza, akasema Bwana Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatawale samaki na baba baba. Akayasema yote, lakini mwanadamu yuko wapi? Hayupo. Hello? Hayupo. Mpaka sura ya pili akachukua udongo akaufinyanga, akampulizia pumzi, roho, mwanadamu akatokea. Na mimi naamini yuko mtu aliyoko hapa tayari Roho wa Bwana yu juu yake, na vyote vilivyoumbwa mwanadamu akavimiliki na kuvitawala vinaenda kutokea. Ulituma neno lake na kuyaleta matunda, nalo chipukizi litatokea katika Yesu. Hatutakula mti wa Asiria, hatutategemea wapagani wasiomcha Mungu wa Israeli twende kuangalia kwamba atatupa kazi anipe kibarua. Hapana, ila sisi sasa tunakwenda kuchipua, na yule roho wa hekima na maarifa anaenda kutokea kupitia wewe, na watu watakula kupitia wewe. Ndio maana anasema Roho wa Bwana yuko ndani ya Bezaleli na Oholiabu ili kuweza kufanya kazi za kila ujuzi na kugundua kila kazi. Hazitagunduliwa bila huyo Roho. Sema amen. Sema amen. Wow. Anasema hapa, wakishaingia kutoka katika maangamizo watamshukuru Bwana kwa maajabu yake kwa wanadamu. Nasoma hapa, watamtolea dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Ukiwa mtupu, uko gizani, na ukiwa huna nyimbo, huna shukurani, unamshukuru nini? Uko gizani. Lakini neno likatumwa. Lile neno anasema hivi, twende kwenye kitabu cha Efeso. Waefeso. Waefeso, hebu sema amen. Waefeso. Waefeso. Iko kwenye kitabu gani? Agano la Kale, Agano Jipya? Eh? Haleluya. Haleluya. Sema amen. Mstari wa sura ya 6 mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Maana yake kinga ya ufahamu. Ndio maana chepeo ya wokovu. Kinga kwenye kichwa chako kisiingiziwe fundisho lingine. Sawa sawa, eh?
bali fundisho la Kristo ambalo Roho Mtakatifu anatufundisha. Sasa vaeni kofia ya chuma, isije likaingizwa somo lingine kwenye fahamu zenu mkaacha kuona wokovu wake. Tunaenda sawa sawa, eh? Na upanga wa Roho, kusema kwa maneno Roho anayeyatumia ili kusababisha adui zako wasiwe na mahali pa kukushambulia. Nasoma hapa, upanga Roho ambao ni neno la Mungu. Vaeni chepeo, kinga. Ukisoma in English anasema the element of salvation, kofia ya askari walioko vitani hawaendi na kapero, wanavaa kofia la chuma. Dereva bodaboda anavaa kofia ya chuma. Amen. Kuleta kinga madhubuti kwenye eneo lake la ufahamu, kichwa kisigongwe, akili ikaharibika. Adui akiingiza fundisho kichwani mwako, hutauona wokovu wa Bwana. Na usipokuwa na hilo fundisho, huwezi kuwa na neno linaloweza kuingia kwenye vita vyako, ambavyo Roho mwenyewe ulichukua hilo neno kwenda kwenye action. Sasa leo tunayo chepeo ya wokovu. Sema amen, amen. Hebu sema ninayo kinga ya mafundisho. Sintaingiziwa mafundisho ya kibinadamu, wala elimu ya ulimwengu huu, wala ya mapokeo ya wanadamu. Haleluya. Tumepata chepeo ya wokovu. Maana yake tumepata eneo la kustarehe katika Kristo Yesu. Njooni kwangu ninyi yote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha. Ukisikia kupumzika, siku ya saba Mungu akafanya vyote, siku ya saba akapumzika. Lugha ya Kibiblia inasema Mungu akastarehe. Mungu anataka na wewe ustarehe. Haleluya. Akishakupa matokeo ya neno lake, amekupa matukio ya kukustarehesha, kukupa furaha, kukupa amani. Haleluya. Utaucheka wakati wa mambo magumu utakapotokea, maana kwako utatokea. Utacheka nyakati za ukame, maana kwako hakutakuwa na nyakati za ukame. Haleluya. Sema amen, amen. Alafu tukidumu katika kusali na kuomba kwa ajili ya kuombea watakatifu, sio kujiombea wewe. Utamwombea mtu mwingine. Msaidie yule jamaa anateseka, mtumishi wako. Msaidie, msaidie. Yaani wewe huku una neno lenye action, alafu unaliachilia kwa wengine. Haleluya. Mwambie mwenzako nitakuombea. Mwambie mwenzako, mwangalie tena mwingine, mwambie na wewe nitakuombea tu. Yaani itabaki sasa tuwaombee. Malia, tunawaombea si kwa sababu sisi tuna mahitaji, sisi tumeshavuka, tunaenda sasa kwa kuachilia wengine ambao hawajavuka, na wao wavuke, na wao waende mahali pa kustarehe, waone ufadhili, waone furaha, waone kushinda, waone hakuna majaribu mbele yao. Haleluya. Jamani, kasaa kangu kameisha kwa sababu nilikuwa nimeanza nimechelewa. Na nyie tu mnakaa hapa mnaniangalia, mtake tumalize. Amen. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Kasaa kameenda na kasemina kangu kameishia hapa leo. Hebu sema asante Yesu, umeniumba katika wewe na Roho wako ukampa mahali pa kukaa ndani yangu ili atawale, amiliki, ashike vyote Vilivyoko ndani ya neno ulilotuma ili kulifunua ndani ya maisha yangu. Amen. Twende nyumbani kwa amani, tumebarikiwa. Lakini naona somo langu sijalimaliza. Kuna maandiko mengi ninayo. Sijui mtaniruhusu nije niendelee nalo. Pale mahali ninapotamani kupaendeleza, pana utamu mahali pale. Hapo ndipo mahali ambapo tutaziona action. Amen. Tutakapoona matukio ya dhahiri ya wepesi kutokea kuliko tulivyofikiria. Hapo ndipo napatamani. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Moses, leta chombo cha matoleo na sadaka twende.